Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii baada ya tu ya muda mfupi Zari the Boss Lady kuposti video yake safi kabisa akisema yeye ni mrembo nchini Uganda. Mange Kimambi aje na kumkalia kooni, aje na kumpiga kitu kizito. Zari the Boss Lady bana amezungumza katika posti ambayo nimekusogezea hapo chini akisema yeye ni mrembo sana nchini Uganda, huku watu wengine mashabiki zake wakisema hata nchini Tanzania ukija wewe ni namba moja. Lakini Mange Kimambi kupitia app ya Mange Kimambi amekuja akaposti video hiyo hiyo ambayo nimekusogezea hapo chini na kumzodoa, yani na kumchamba na kumpiga na kitu kizito kichwani, huku akisema hivi: Zari kumbe bado ni msichana na hamsemi jamani. Oh, Zari bado ni msichana, bado ni mrembo, bado ni mtoto mbichi na hamsemi jamani. Akaendelea kwa kusema hivi: Zari mimi ndiye msichana mrembo Uganda wako naye naiwakilisha Uganda vizuri. Akaweka emoji za kucheka akasema hivi: make hapo kwanza nicheke. No mara wa Zari yuko Uganda hawana hata shobo naye. Wewe sema unawakilisha mabebi mama wa Diamond Platnumz kutoka Tanzania, nina uhakika huna hata 50% ya followers kutoka Uganda. Sasa ni Uganda gani unaiwakilisha? Unaiwakilisha kwa kutembea na vibenteni au kufanya surgery? Oh, Uganda gani unaiwakilisha? Na unaiwakilisha kwa kutembea na vibenteni na kufanya surgery. Oh, hapo Mange Kimambi hayo ni maneno yake kabisa kuntu ambayo ameamua kufunguka. Wawili hawa bana huwa wanazodoana mara kwa mara, huyu akisema hiki, huyu huku anasema hiki, huyu anasema hiki. Lakini kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi, oh, komenti zimecharuka, watu wameandika na kuandikiwa. Lakini na sisi tukasema hivi, isiwe kesi, isiwe tabu, mwanafamilia wa Wasafi Online kwa nini ateseke? Acha tumsogezee komenti. Watu wameandika na kuandikiwa, wameandika nini, wameandikiwa nini? Hebu tuende tukatazame komenti mbalimbali ambazo zimepostiwa katika ukurasa huu wa Mange Kimambi. Lakini mimi nakusihi uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, ni kweli Zari the Boss Lady ni mrembo au Mange Kimambi anamwonea? Ni binti au Mange Kimambi anamwonea? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa alishuka kwenye uwanja wa komenti safi kabisa, akaweka komenti yake akasema hivi: unajua huyu Zari mimi simuelewi kabisa umri wake, maana kuna interview juzi juzi tu alisema ana miaka 42 na kibenteni chake kina miaka 30, na kipindi kile Ivani alisema Zari ana miaka 42. Ina maana kwake miaka haitembei ama? Oh, Zari is a boss lady. Umri hausogei, umeganda yani. Naona amepiga pozi umri kwa muda kwanza. Oh, maskini. Lakini huyu hapa alikuja akamtagi huyo jamaa aliyoandika komenti, akaweka emoji za kushangaa kisha akamalizia emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake safi kabisa. Akasema hivi: kakaa kama mdoli aliokosewa kutengenezwa, akaweka emoji za kucheka. Au wale watu kwenye booting plastic surgery. Oh, Zari. Huko pamoto jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huku ni pamoto kama alivyo dada wa taifa alivyo wa moto. Lakini huku alikuja akasema hivi, amesahau kitu kimoja, anawakilisha warembo wenye fake beautiful, wenye fake beautiful na shape. Uganda wako wanawake wazuri wenye shape original kuliko yeye, wakijiclaim na wao watafanana na ngozi hiyo hiyo. Oh. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Huku ni pamoto kama alivyo dada wa taifa, na watu wake ni wa moto na yeye ni wa moto. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Bi Mkola huwa huyo, halafu anajitoa ufahamu kwenye kamera. Oh, Zari huwa anajitoa ufahamu kwenye kamera. Oh, maskini. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na washangaa wanaosema huyu ni binti, hawezi kumfikia hata selusi ya uzuri wake Hamisa Mobetto.
Anajiitaje binti? Hapo tu ndo amenikera. Yeye ni mzuri lakini hana uzuri huo wa kujiita yeye ni mzuri kuliko watu wa Uganda. Oh. He. Lakini huyu aliweka emoji za kumzomea, akashangaa, akasema hivi, he, msichana ulimi ulimteleza huyu, ni mama tena sasa hivi ni bibi, watoto wake wanaweza kuwa na watoto, anajiita msichana? Ulimi nahisi ulimteleza, ni bibi, ni mama tena sasa hivi ni bibi, maana watoto wake wanaweza kuwa na watoto na akaanza kuitwa bibi, bibi fulani eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nasikia tu kizingiri zingiri. Oh, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa, I love you Zari the boss lady. Oh, I love you, nakupenda bule, hata wazungumze nini, lakini huyu anasema ninakupenda tu, nakupenda hivyo hivyo. Kuna watu huwa wanawapenda watu hata aseme nini, hata aseme nini, yani ni kwamba nampenda tu. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, huyu mama huwa anajitoa akili siku moja moja, akili huwa anajifanya zimeruka kuwa chizi. Ana usichana gani na miaka yake 42 isiyopanda? Oh. Una usichana gani Zari the boss lady? Na miaka yako 42 isiyopanda. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema, du, hey, nimeshangaa nilivyosikia anasema yeye ni binti tena msichana mrembo kuliko Uganda. Maskini Uganda kuna warembo, wewe usicheze. Uganda kuna warembo, wewe usicheze. Hata 1000 bora Zari the boss lady hayumo, labda aseme kwa watu maarufu Uganda anaweza akashika namba 1. Oh, kwa mabinti waarufu, sio mabinti, kumlazi watu wanasema sio binti, eti ni bibi. Kwa mabibi au mashangazi maarufu nchini Uganda, yeye anaweza akashika namba ngapi? Ah, sio mimi, maneno ya watu huku. Mnisamee. Lakini mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Safi Online na kutusapoti. Lakini nakusika moja, weka komenti yako weka hapo chini, lakini kama huja subscribe na kuomba subscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele, kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini mimi presenter wako ni Moz Viva.